Hutaamini ninachokwambia. Mwijaku leo kamkataa Kajala peupe huko Dodoma wakiwa na Harmonize mahali fulani wakienjoy vinywaji. Mwijaku amesema kwamba watoto 2000 ndio mpango mzima. Harmonize afatane na wamama wakubwa wa kazi gani? So amegeuza msimamo. Hiyo inamwonyesha kwamba yeye ni kigeugeu, hana msimamo thabiti. Kumaanisha kwamba zile vurugu zake yeye na Stan Bakora zilikuwa ni uongo mtupu, hazikuwa na ukweli wowote kuhusiana na kurudiana kwa Kajala na Harmonize. Na amemuomba msamaha Abigail Chams kwa kuliponda penzi lake na Harmonize, na akaonyesha kwamba amelitilia tiki sasa penzi la Abby Chams na Harmonize. So tazama hiyo video yote hapo ya Mwijaku na Harmonize akimsifia.
Yes. Eh, bwana, expensive life. Niko na baba Abi. Huyu hapa. Sio unachukua mwanamke mtu mkubwa.
Eh.
Chukua watoto wa 2000 uenjoy maisha. Cheka alivyokuwa. Ulizeka sababu umekuwa mdogo. Cheka alivyokuwa mdogo sasa hivi.
Sasa hivi kanywea.
Cheers. Yeah. Watoto wa 2000 wana raha yake. Bwana, hii ni masaji au maisha? Ah, baba Abi niko naye hapa. Atulia.
Mpango mzima watoto wa 2000.
Ah, mpango mzima ndio. Enjoy maisha baba. Asiingie jikoni akupe raha. Asiingie jikoni. Kokote ulipo Abi Chams, na kuomba nisamee mamangu. Wewe ndio shemeji yetu, tumekupokea. Hakuna kupika.
Ila sasa hivi kawa mdogo dogo bwana Konde.
Ah, 2000.
Kanywea.
Ma akija tu dadi dadi dadi, ah, vizungu vingi ndio maisha ndugu yako. Eh bwana, tumeteka Dodoma. Hala!